Viongozi wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Kaskazini Pemba, haya tutakaozungumza hapa tuende tukayasimamie na kuyafanyia kazi kwa 100% na kwa mioyo mikunjufu pasina kinyongo katika kulisimamia hili ili kuweza kufanikisha shughuli yetu hii salama kwa upande wa barabarani, nikiwa mimi kama ndio msimamizi mkuu kwa sasa. Jambo la mwanzo ninalowasihi muende mkalisimamie, kuanzia mwenyekiti wa mkoa, makatibu wa mikoa, wale wa majimbo, matawi, ni suala la kuto kufukuzana wakati wa kwenda na kurudi kwenye mikutano ya hadhara. Kufukuzana ndio mwendo kasi, eh? Kwa hiyo tukalisimamie kwa moyo thabiti, kwa nia safi ya kutaka kuepusha suala hili la ajali. Pale linapotokea, Mungu alishapanga litokee, basi litokee tukiwa tuko katika mwendo ambao kwamba si hatarishi, kwamba hata madhara yake alishapangiwa Juma afe kwa ajali, atakufa tu kwa ajali. Hiyo gari inaweza ikachomoka hata tairi, lakini ili mradi ufe, hata kama inaenda mwendo mdogo, ili mradi umekufa kwa ajali. Lakini maiti yako sidhani kama itaweza kuvurugika kama gari inapokuwa mwendo kasi. Kuna maiti zinashindikana hadi kuoshwa, nanyunyizwa tu hivi, imefunikwa pale, ananyunyizwa, alafu leteni vitambaa tumfunge, maana saa nyingine si hata hiyo sanda huwezi kuita hata sanda, inakuwa vitambaa tu, kwa sababu mchango unafunga pake, unafunga pake. Mwenyezi Mungu atunusuru, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo twende tukasimamie swala zima la kuto kufukuzana. Umeshaletewa gari kwenye tawi, sidhani kama makatibu hawa wa mikoa na nani watakuwepo kwenye matawi, hawa hawapo. Mara nyingi hawa mnawaonaga tuko pamoja kwenye msafara, kwa sababu ndio nakuwa nao msafara wenu ule mkuu. Mara nyingi naonaga tunakuwa pamoja huko huko tu hapi Kijuki. Kwa hiyo twende tukasimamie haya, kuanzia katibu wa mkoa, wenye viti wa mikoa, kuyashusha haya maelekezo na kuwasisitiza pale wakati unapofika. Katibu awaeleze watu wake kuna 1 2 3, basi watu madereva mwasimamie waende kwa utaratibu kuanzia kwenda hadi kurudi kwenye mkutano wa hadhara ambapo kwamba utakuwa umepangwa ufanyike eneo fulani. Kama wote kwa pamoja tutaenda kusimamia hili, sisemi tutazuia ajali ya barabarani, tutazuia madhara makubwa ya ajali pindi itakapotokea. Ajali hakuna anayeweza kuizuia. Tutazuia madhara makubwa yanayoweza kutokea ikiwa watu wataenda katika mwendo unaostahili kwenda. Swala jingine ni swala la upakiaji mbaya wa wanachama katika kipindi kile cha kampeni. Hapa kwetu sisi kuna gari hizi za Dyna hizi, anaitwa wale wenzetu wanaziita chai maharage. Hizi gari tuende tukazisimamie upakiaji wake. Mwenyekiti wa tawi na katibu wake, hakikisha watu hawapandi juu ya bodi. Simamia hili, hakikisha watu hawapandi juu ya bodi. Gari imeruhusiwa kuchukua watu 20. Kwa nature ya siku ile huwezi kuchukua watu 20, najua. Na huyo dereva sio rahisi kuweza kusimamishwa kwamba akachukua watu zaidi ya 20. Lakini sasa wasipande wapi? Juu ya bodi. Ni hatari. Tuvuteni picha, tunaenda Gombani au tunarudi Gombani. Tumeitwa pale siku ya uzinduzi wa kampeni. Tunawapakia watu kutoka kwenye tawi fulani wanapanda hadi juu ya bodi. Wakati tunarudi gari inaingia Kwale pale. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Kwenye yale mabonde. Walioko juu ya bodi hebu wavutie picha, watakuwa na hali gani? Jiache wewe uliye ndani, yule aliyeko juu ya bodi ataruka namna gani na atapata maumivu kiasi gani? Tumvutie picha. Kwa hiyo twende tukasimamie upakiaji mbaya. Gari zetu tuhakikishe makatibu wa matawi na wenye viti wa matawi.
Watu hawapandi juu ya bodi za gari wakati wa kwenda na kurudi. Akipanda mtu mwambie njoo shika ubao urudi, lakini sio juu. Usikubali mtu kupanda juu ya bodi. Dereva anaenda mwendo kasi, mwambie dereva tunaenda huku kwenye mkutano, huu mkutano ni sherehe, isije ikabadilika kuwa msiba. Mwambie kabisa huu mwendo tunaokwenda sio. Kwa hiyo hii inarudi kwako wewe kiongozi wa jimbo, wa tawi, kuratibu muda wako mapema kwamba watu waondoke saa ngapi kuelekea Gombani pasina kufukuzana. Swala la mwendo kasi unaliratibu wewe. Mkutano tumetangaziwa utaanza saa 4. Wewe watu wako waondoe saa 1. Kwa mwendo wa spidi ya 40, 50, 60 utatumia muda gani kutoka Micheweni mpaka hivi saa 4 utakuwa hujafika kweli? Kutoka saa 1. Kwa hiyo turatibu muda wetu mapema ili wanachama tuwaondoe mapema kwenda eneo husika la mkutano. Dereva akitaka kufunguka mwambie tunaenda kwenye mkutano. Huu mkutano ni sherehe. Yule tunaenda kumsikiliza kule, furaha yake ni kutuona sisi pale ni wazima. Enda kwa furaha, lakini baadaye anashuka pale, tunamwambia tuelekee Maziwa Ng'ombe. Tunaenda kumfariji mtu. Kulikoni? Jana gari zilikuwa zinakimbia, bahati mbaya moja ikaanguka. Ni hatari. Ni vyema wenye viti wa matawi, narudia tena na msisitiza, sisi kila gari baada ya kupakia itakuwa imechukua kiongozi wa tawi atakuwemo mle, si ndio? Kwa hiyo wewe ndio unakaa mbele, unakuwa na jukumu la kulimiti mwendo. Usimruhusu dereva akaenda anavyojisikia yeye, atatuletea madhara. Nafika siku ya uchaguzi unapelekwa na kigari, hii picha sio nzuri. Sawa eh? Serikali inapatikana, mnaanza kuja kurudi kwanza, twende tukawaone wale walioathirika. Wameathirika na nini? Lakini kumbe ni ajali za barabarani. Kama msimamizi mkuu, hilo litakuja kunisikitisha sana. Tusaidiane kwenda kulisimamia hilo. Mihemko haikwepeki, lazima tutahemkwa tu katika kwenda na kurudi mikutanoni. Wakati unakwenda unahemkwa kutaka kwenda kusikiliza nini unaambiwa na mgombea. Wakati unarudi unafurahia kile alichokueleza mgombea. Lazima uendelee kuhemkwa tu. Sasa mihemko yetu iwe ya ustaarabu, isije ikatupelekea uharibifu wa mali au madhara mengine. Mfano, tunarudi zetu kwenye mikutano, tunapishana na msafara wa chama chengine kinarudi kwenye mkutano vile vile, au wao wanaenda sisi mnarudi. Yaani hapa inatakiwa kumshinda ibilisi katika kuhemkwa pale. Wewe simamia sera ya chama chako kwa wakati ule, usijadili sera ya chama chengine. Simamia sera ya chama chako. Kariri aliyokuambia kiongozi wako wakati umeenda kumsikiliza, ili uweze kufika nyumbani. Naamini kama tutakuwa na tutayazingatia haya, basi tutaenda katika mikutano yetu tukiwa salama na tutarudi salama pasina kuumia wala kuharibu mali zetu. Ndugu zangu, ajali kama ajali zisikie tu. Zisikie tu zimetokea kwa mtu, umeenda mazikoni umerudi, sije ikakukuta. Kuondokewa kwa ghafla kuna uma nyie. Kuondokewa na mtu ghafla kuna uma nyie. Acheni kabisa. Naamini tutatumia mapikipiki. Hilo naliamini barabara. Kama kutakuwa kuna mkutano umeandaliwa na mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, utahitaji shangwe la mapikipiki, basi tupeane taarifa tuje tusimamie kwenye matawi hilo mapema tu, na tutakuja kulisimamia hilo. Tutapanga watu watakaopitisha msafara, lakini tutateua wewe na wewe, nenda sehemu fulani, kutakuwa na mapikipiki, nenda kayaongoze, hakikisha umeyafikisha, kama ni Gombani au ni Mapofu, watu wakiwa salama pasina usumbufu wa vikwazo vya barabarani, wengine wakashindwa kutumia.
Kuna matembezi ya miguu. Kuna matembezi ya miguu. Kama mtakusanya watu pia ni vyema mtuandikie hata kwa simu, mimi nitatekeleza, lakini kuhakikisha suala la usalama barabarani linaenda kama ambavyo kwamba inastahili kwenda pasina kutokea madhara.